Okay, sasa katika biashara ambayo wewe umeichagua kuifanya, je, zile product ambazo wewe unafanya katika hiyo biashara ama unazisupply tunasema, demand ipo mtaani? Yani lazima uangalie kuna demand and supply. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaenda kwa pamoja. Lazima uangalie kuna uhitaji wa hicho kitu ambacho unakipeleka sokoni. Je, biashara unaoifanya wewe inagusa maisha ya watu? Umeona, product unazozitoa wewe zinahitajika na jamii? Lakini ile jamii unayoilenga wewe, je, inaweza kuzimudu zile bidhaa? Umeona? Lakini pia je, ni bidhaa ambazo kwao ni za lazima? Hivyo ni vitu ambavyo lazima ujue katika biashara yako. Kwa hiyo supply and demand, huwezi ukauza kitu ambacho hakihitajiki. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo ni pa muhimu sana, lazima uchague target market, uwe na targeted audience, yani unachagua watu wako ama walengwa wako ambao unataka kuwauzia bidhaa fulani. Kwa hiyo hiyo bidhaa sasa wewe utakachokifanya ni kuweka price ambayo iko vizuri, ambayo itakuwa favorable kwa hao watu uliowachagua. Umechagua nataka niuze kitu Tanzania, unaangalia wale wa Tanzania uchumi wao, then unakwenda kuuza hicho kitu. Kwa hiyo utapata matokeo makubwa endapo utazingatia supply and demand, kwamba watu wanahitaji kiasi gani hicho kitu na upatikanaji hiyo sehemu. Je, hicho kitu kipo? Na je, hicho kitu kina ulazima? Kwa hiyo hii itakurahisishia katika wewe kufanya biashara. Kwa hiyo mfano katika biashara ambayo mimi naifanya, nafanya katika swala la sekta ya afya. Ni sekta ambayo utake ustake, kila mtu anahitaji kuwa na afya iliyo bora, kwa sababu ni bidhaa ambazo zinaboresha afya yako. Umeona, sio kwamba mpaka mtu awe mgonjwa ndo atumie. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajika katika jamii. Na wewe chagua unataka kuuza kitu gani. Je, kinahitajika katika jamii? Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, angalia supply and demand.